Siku ya jana bwana Eric Omondi aliweka kitu ambacho watu wengi sana waliweza kufurahishwa nacho, especially wasanii wenzake, mtu kama Khaligraph Jones, Nadia Mukami waliweza kufurahishwa sana na kitu ambacho Eric Omondi alikuja nacho. Unafahamu Eric Omondi ni mtu ambaye alikuwa anapambania sana wa Kenya kwenye swala zima la vitu kupanda bei, mfano unga, mafuta na vitu kama hivyo. Sasa siku ya jana alikuja na content mpya baada ya kusikia kwamba content creators wale ambao wanamiliki online TV na watu ambao wanafanya kazi kwenye mitandao ya kijamii especially ni YouTube wamewekewa asilimia 15, yani serikali itakuwa inachukua mapato kwa asilimia hizo hapo kwenye kazi zao, kitu ambacho Eric Omondi hajakubaliana nacho kabisa, na alikuja na hii video ya kuwakemea hao viongozi kwamba mmegusa sehemu mbaya, kwa sababu Eric Omondi pia ni content creator. So amesema hii ni sehemu ambayo wameigusa, ambayo yaani hawataki kugusa kabisa, kwa sababu wamepandisha kwenye mafuta, wamepandisha kwenye nini, wanapiga kelele lakini bado hawasikilizwi. Lakini hii sehemu ambayo vijana wameamua kujiajiri na kutafuta kazi, wengi wamesoma vyuoni lakini ajira hakuna serikalini. Kwa hiyo wameamua kujiajiri kwa kufungua TV zao za online, lakini serikali bado inakuja kuchukua mapato kutokea kwao. So Eric aliamua kuaddress hichi kitu na alikuja na fact nzuri sana ambazo watu wengi waliweza kufurahishwa nazo. Naona zaidi ya comments 1785 wakimpongeza Eric Omondi kwa kusema kwamba kweli serikali yao imezidi, imewafikia hadi vijana ambao wamejiajiri kweli. Nitakuachia baadhi ya interview ambayo Eric alizungumzia hili swala. Lakini pia Eric huyu huyu amekuja kuharibu, kwa sababu baada ya hiyo video alikuja kuposti video nyingine akipromote muziki, akisema kwamba anakuja kuonyesha Kenya namna ya music videos zinatengenezwa, na anakuja kutengeneza video ambayo itakuwa ni ya gharama kinoma noma. Yani Eric Omondi amedai kwamba atakuja kufanya video ambayo hata Chris Brown hajawahi kufanya. Imagine hii ni video ya aina gani? Na amedai kwamba anataka kuwaonyesha Wakenya the way video inafanywa. Sasa tutakuwa tunajiuliza Eric Omondi haimbi muziki ule serious, atakuwa anafanya hii video kama nani? Sasa Eric yupo na huyu mwanadada ambaye unamuona pembeni yake kwenye video ambayo nitakuachia pia, akiwa anasema kwamba yeye anakuja kuonyesha kwamba video inakuwa vipi. Huyu mwanamke anaitwa Amber Rain na amesema amefanya naye collaboration. So hiyo video anasema kwamba imegharimu pesa za Kimarekani milioni 3.8. Imagine milioni 3 za Kikenya. Hii ni pesa ndefu sana. Sasa sisi tutakuwa tunasubiri hii video Ijumaa ambayo amedai kwamba itatoka, lakini mwanzoni kabla ya kupromote hii kazi ambayo anataka kuitoa Ijumaa, alianza na kitu ambacho hakijawafurahisha watu wengi. Sasa kwa sababu alisema kwamba nimekuwa nikiongelea kuhusiana na unga, nimekuwa nikiongelea na bei za mafuta kupanda, lakini watu kama hawanisupport. Jana nimeongelea kuhusiana na issue ya content creators kuongezewa, I mean kuwekewa asilimia ambayo itachukuliwa na serikali, bado watu hawanisupport, wamekuwa wakiniangalia tu. Sasa nimeamua kuacha na nakuja na hii ambayo imekuja issue ya video ambayo inakuja kushutiwa kwa milioni 3.8 za Kikenya na huyu mwanamke ambaye ameonekana hapo. Sasa mtu kama Khaligraph Jones kupitia video hii aliyoipost Instagram amekuja kucomment hapa chini na kumwambia kwamba amekuja kumsema, by the way, amesema Eric, you need to pick one fight bro, ndio tukuchukulie serious. Yesterday you were spread heading a very important agenda which made me go to the studio and record a song addressing the same matter. For once I was the same page, I was the same page. Leo sasa umeingia tena kwenye crowd chasing, alafu kesho tena uanze to address president kama comedian rika yako. We ndio utafanya content creators wakuwe taxed, grow up. Akiwa amemuaddress kwamba yani jana ulichokifanya ama ulichokizungumzia kilinifanya hata mimi niende studio kurecord kwa sababu ya hicho hicho ambacho ulikuwa unazungumzia, kwa sababu nilikiona ni cha maana. Lakini leo tena unakuja na kuanza kupromote vitu vingine, unadhani watu wanakuchukulia serious ama tutakuchukulia serious? Kama comedian unatakiwa uonyeshe mfano bora ili hawa content creators wenzako wasiwe, I mean, wasiwekewe vitu kama taxes na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu inawaumiza. So grow up, akimaanisha hebu kuwa afu uwe serious. Eric akaja kumjibu akaandika, nashukuru sana kwa hiyo support yako ya jana, ni muhimu tushikane kizee, lakini Friday bado nitawasha music video noma. Umeona bado anasimamia kwenye mambo yake.
Nadia Mukami pia amekuja kucomment akaandika, "Eric, you had a clear vision and your statements made sense, but you keep changing your tone every single day. We are not taking you serious. Jana I was in a same discussion na kutetea that finally Eric has chosen a direction. Leo I come here and see this nonsense. As OG said, unafanya tusikuchukulie serious as an industry. Hizi crowd chase na our industry haibambi hata kidogo. Pick a side." Umeona, akiwa pia na address Eric Omondi kwamba jana nilikusifia pia nikaona pia umeweza kuona side yako ambayo itakuwa inawafanya watu pia wanufaike, lakini pia niliona kitu ambacho unakifanya kwa ukubwa siku ya jana, lakini leo pia naanza kuona una promote vitu ambavyo havi make sense, unaziita nonsense. Na kama alivyosema Khaligraph Jones akimaanisha OG, unatufanya tusikuchukulie serious kama industry. Hizi sio vitu za kupromote, inabidi ukae kwenye matters ambazo zinafaa zaidi. Wengine wamezidi kucomment kwamba every market has a madman and you happen to be yours, I mean to be ours. Huyu akiwa anamponda Eric Omondi kwamba kila soko linakuwaga na mtu ambaye ameweuka, kwa hiyo kwenye hii wanaye Eric Omondi. Mwingine akaandika, "Ambia watu uko kazi wa sketch ya bure." Eric akaja kumjibu mshikaji akaandika, "Hembu wa show." Umeona eh? Kwamba waambie washikaji kwamba upo kazini, inamaanisha kwamba huyu Eric atakuwa amepewa pesa kupromote kazi ya huyu mwanadada, na amesema kwamba atashoot music video ya milioni 3.8 pesa za Kimarekani. Hiyo ni pesa nyingi sana. Je, hiyo Ijumaa hiyo video inayotoka itakuwa ni ya pesa hiyo? Itakuwa na kiwango ambacho wanasema hata Chris Brown hajashoot, ama wanataka tu watu waweze kubuy time na kwenda kuitazama hiyo video? So hii ni kitu ambacho Eric ni kama bado anakuwa na confuse watu. Yuko sehemu gani? Anatetea watu ama bado yupo kwenye swala la kufanya biashara zaidi? Kwa sababu kama hii inaonekana ni biashara ya kupromote kazi ya huyu mdada, lakini ameanza kucancel hadi mata zake. Anasema nimewatetea sana kwenye mambo ya unga, lakini kama hamni support. Kwa hiyo ni kama bado hayupo kwenye msimamo ambao anatakiwa kusimama nao. Mimi niambie hapo kwenye comment section, unadhani Eric Omondi tumweke sehemu gani? Mimi nakuachia hizi video sasa hivi umtazame na umsikilize pia anachokizungumzia na vile Khaligraph Jones pamoja na Nadia walivyo comment juu ya swala lake. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lisike, huyu hapa Eric Omondi.
Ulijiita hustler, ukasema ukiingia serikali itakuwa ya hustler, ya bodaboda. Bodaboda wako jela, wamama wamefungiwa nyumba, unakuja kuattack online. These people don't have employment. Wakiwa university wamko patia help, wakifungiwa nyumba mko. Then you want to tax them 15%. Do you understand what struggles content creators go through? Mtu akianza na simu ndiye anunue lapel, ndiye atafute kamera, ndiye apande sijui kutoka Thika Road afike KNT ama kutafuta KLG si wapi, na ni saa 9 usiku. Do you know what they go through to get where they are? Call them, ask them, what are your support them, buy cameras for them, then you can make money from them. Hiyo ni uwizi mchana jua ikiwaka, na sitakubali because mumeguza live wire. I am a content creator and you know it. That is where Eric Omondi is.
Enough is enough mazee. Si tunazeeka, hatuna time ya kuwaste mazee. Hakuna bei ya unga imepanda, sukari imepanda, hatuna time ya kubembeleza wanaume wenye wako lazy wamelala. Nimepigania wasanii hawanisaidii, nimeenda parliament, nimekula tear gas, mnatuaibisha. Ya, Tanzania wamewachapa kama watoto. Nigeria wamekuja kwa nyumba yenyu wanachukua pesa, hamsikii. Mnafanya video shodi. Khaligraph unafanya video kwa car park. Ya, umekuwa bouncer. Ya, nimekuja sasa kuonyesha what you're supposed to do. Jana nimeongea story ya 50, 15% ya content creators na hamuna show. Saizi mna rely kwa YouTube na hamtaki kusupport hii agenda. Eh? Hamtaki kusupport hii agenda. Mmenyamaza hapo. Nataka kuonyesha how it's done. Nimesacrifice pesa yangu. Nataka kufanya video moja kuonyesha what you're supposed to do. What Wizkid does. Ni nini Davido anawashindia nayo? Nafanya video hata Chris Brown hawezi fanya. Nimetoa 3.8 million Kenyan shillings kufanya hii video na nimechukua the best talent in Kenya, the most beautiful. Akona toa nyoka pangoni na kuua, ndio mjue hamna talent ama namna gani?
Hapo sasa.
Sasa lazima tuoneshe hii kazi yenye mnafanyanga hapa haiwezi na mtu si na mtu wezi.
Haiwezi. Nimefanya collab na Amber Ray na tunaitoa hii ngoma on Friday. The reason hii ngoma ni very simple, by the way, just to show you, me si musician, to show you how a video is supposed to look, how a 3.8 million shilling video looks like, yeah? Mtaona na hii audio imefanywa South Africa, imekuwa mastered US. Hawa wazungu wanashuti video wametoka, wengine wametoka UK. Tunafanya kitu inafaa mfanye. On Friday at 10 mtaona what a real video looks like. Hii itaingia Nigeria. Hii ni Grammy Award nini content, ya? Hii itaingia mpaka Nigeria. Ya, tuonyeshe nyinyi ngoma yenyewe inaitwa You Are Pussies. Care, you are a pussy. Willy Paul, you are a pussy. You are all pussies. Hiyo ndio jina ya ngoma. Tupatane Friday at 10 a.m. YouTube tuone what a real quality video is ama namna gani?
Yeah, see you guys on Friday 10 a.m.
Yeah. Wait, tufanye hii video bana. John, hawa wazungu wako wapi? Wait, hawa wazungu bana. You, let's do this. Niwashe hizo lights. Toa hii kiti hapa.